Naam, hujambo na karibu, niite Brandford Namore. Huku kamati ya mpito kutoka bima ya NHIF hadi ile ya SHIF ikiendelea na majukumu yake kabla ya kutekeleza bima mpya ya SHIF nchini, baadhi ya Wakenya ambao wanaugua magonjwa sugu wamegeuka kuwa wenye hofu iwapo fedha ambazo walikuwa wanalipia mbeleni zitahusishwa kwa SHIF, huku wakitaka baadhi ya vifungu kurekebishwa ili kumfaa mwananchi wa kawaida. Kibemasi anatukunjulia jamvi la TVmagharibi jioni na kina cha taarifa hiyo.
Familia ya Kizito Wafula ambaye amekatwa mguu huku mwanawe mwenye umri wa miaka 49 akiwa anaugua ugonjwa wa uti wa mgongo kwa miaka 6 sasa kutoka kijiji cha Sitila eneo bunge la Kabuchai inakumbwa na utata wa fedha za matibabu kutokana na changamoto ambazo zimekuwepo katika bima ya afya. Serikali inapoweka juhudi za kubadilisha bima ya afya kutoka NHIF hadi SHIF kama njia mojawapo ya kukabiliana na ufisadi ambao umekumba sekta ya afya, Wafula anasema itakuwa vyema iwapo serikali itazingatia kubadilisha baadhi ya vipengee, akidokeza kuwa wana wasiwasi iwapo waliolipa mbeleni fedha zao zitahamishwa pia.
Ikiwa unajilipia wewe mwenyewe, inabidi unalipa kwa arrears ya miaka 2 mbele ndio uweze kuapprove matibabu. Na mtu kupata pesa za kulipa arrears ya 2 years na uko chini unaumia, inakuwa ni vigumu. So ningeomba kama NHIF ingeangaliwa hiyo act yake, na hata wakati wana transition from NHIF to SHIF waangalie ile clause ambapo mwathiriwa ama client wa NHIF ama SHIF analipa, akaunti yake iko active, lakini wakati anahitaji matibabu inabidi ulipe arrears ya miaka 2 mbele ndio aweze kuapprove, na pia approval ya hiyo hali yako ya kuweza kutibiwa inachukua time.
Wezi wakakusaidia surgery ama for example kama uko na emergency, like kesi yake inakwanga mostly emergency because unaweza fika tu hospitali nasema in 2 weeks time, ka like hii surgery wamesema it's urgent.
Ili kufanyiwa upasuaji kutumia bima, wagonjwa huruhusiwa tu mara moja kwa mwaka, suala ambalo kwake Wafula, kutokana na hali yake, angalau hufanyiwa mara tatu na kulazimika kuchangisha fedha za matibabu.
Capitation on specialized surgeries, especially in private hospital. Huwezi pata hii specialized surgery sometimes. Ukienda Kenyatta unaambiwa wewe ni patient number 2000. Kama mimi wakati nilikuwa referred kwa Kenyatta Hospital, nikamwambia kuna wengi sana wamepanga line, so itabidi ungoje ukuje after one year ndio surgery yako, na huko unaumia, hali yako sio mzuri. So hapa katikati kitu yote ikitokea unaweza poteza maisha yako.
Kutokana na utata unaokumba bima, wagonjwa ambao wameathirika na ugonjwa sugu wanapitia hali ngumu kupata matibabu, hasa katika hospitali za kibinafsi, foleni iliyoko katika hospitali za umma ikiwa changamoto kuu.
Tafadhali hii SHIF muiangalie katika hali ya kiundani, kwa sababu Mkenya wa kawaida anaumia sana. Saizi hata ukienda NHIF yenyewe hospitali, hakuna hospitali saizi inachukua NHIF. Hakuna. No hospital is ready to treat you on NHIF. Walinirefer Life Care. Life Care pia inaitisha madaktari kutoka nje wakikuja, so nikakuwa referred tu bado Eldoret ndio tunaweza pata spine specialist. Ukifika huko lazima uingie kwa mfuko. Hakuna hospitali itakutibu bila hela zozote.
Nakataa hiyo kadi ya NHIF. Sasa tungeomba hata kadi ya NHIF itusaidie, hata kama itatoa pesa, serikali ikuwe in position so that mtu akienda, for example right now ma nurses wako on strike. Sasa wakati unapeleka mgonjwa private, you have to have cash.
Kwa sasa familia hiyo imesalia ombaomba tu, isijue namna itakavyofanikisha 500,000 za upasuaji katika hospitali moja ya kibinafsi mjini Eldoret.
Condition yangu saizi sio mzuri juu mkiniona vile nimekaa, niko katika hali ya maumivu na siwezi fanya kazi yoyote. County government, my governor Lusaka, ikiwa wanaweza kuja waone hali yangu naweze kusimama na mimi katika hii safari ya kuweza kupata matibabu ili niweze kusimama tena nisaidie familia yangu, nitashukuru sana.
We don't have any sources and what we need is your mtuombee and whatever small people have watusaidie tu To save the family.
So you have to pay for 2 years ndio mtu ashughulikiwe. Na sometimes when it is an emergency case itakuwa ni ngumu, sababu huyu mtu anahitaji matibabu urgently, but unless you pay.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Kibemasi